Hii?
Bwana Yesu asifiwe. Anauliza, nisiwalipize kisasi watu wa namna hii? Yaani anastahili, kwa maana wewe mwenyewe ulikataa kuzifuata njia za nani? Za Bwana. Lakini kama ungezifuata, Mungu hatamani kufanya haya. Na ndio maana hata ukiona anapouliza hapa, anauliza kwa uchungu. Unaona? Yaani anauliza huko anasikitika. Je, hamkustahili? Hivi kwanza nijiulize mimi na wewe ni nani mpaka Mungu aanze kutuhoji? Umefanya dhambi, kaa chini. Habari imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe ungekuwa ndio Mungu ungeweza kusamehe watu hao? Shukuru Mungu kwa sababu wewe sio Mungu wala mimi sio Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana saa zingine mimi nalia kwa ajili ya mtu, si ndio? Hebu fikiria mimi nalia kwa ajili ya mtu. Nasema ningekuwa mimi huyu, yaani ningemtandika viboko. Lakini Mungu ni Mungu mwenye huruma. Unafanya dhambi leo, anakuuliza, anasikitika tu. Anasema huyu kesho atatubu. Kesho atatubu. Lakini bado tumeshupaza shingo, mioyo yetu imekuwa migumu kwa sababu tunafanya rabo saka rabo nai. Basi anasema huyo ana Yesu, huyo ananena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Ni afadhali useme kwa lugha inayoeleweka kuliko kusema kwa lugha ya Roho Mtakatifu alafu bado unaenda kuzini, alafu bado unaifuata dhambi, bado unaenda njia zisizo sawa. Ni afadhali kuacha kabisa. Rudia ule uzinzi wako wa kale tena ukafanye zaidi mpaka maangamizo atakapokufanyaje? Kukuta. Bwana Yesu asifiwe. Kuliko kubembelezana Bwana. Alafu huko nyuma ya Mungu unakuja unachafua madhabahu, wengine wanarudi, Bwana Yesu samehe, madhabahu itakaswe kwa damu ya Yesu kwa ajili yako mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Ifike wakati ni lazima ukae pembeni, wengine waje waliokuwa sawa sawa, wameugua kwa ajili ya Kristo, wakae kwenye madhabahu wakiwa wanalia kweli, wakiwa wanania kweli. Tunazungusha umoja, alafu unajua jana umelala kwa shoga Hadija. Bwana Yesu asifiwe. Haipendezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haipendezi, asifiwe. Ni afadhali nilale nyumbani kama nikiona leo nimefanya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisije nikawakosesha wengine kumuona Bwana. Maanake sehemu hii malaika wanashuka, Yesu anashuka akitamani kuhudumia watoto wake. Wewe unakuja rabasaka rabonai, unakuja kuichafua Bwana rabasai. Bwana Yesu asifiwe. Rabasaka rabonai. Inahuzunisha sana, inahuzunisha sana, inahuzunisha sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu yuko kazini. Yesu yuko kazini. Yesu yuko kazini. Hata baadaye ukiniambia nilie, sitaweza kulia, lakini Yesu ndiye aliaye ndani yangu na kunguruma kama simba dume ambaye amechoka kwa ajili ya dhambi. Oh, Rabosai anatamani kuishi sawa sawa, maana anawapenda. Kuna baraka nyingine hamwezi kupata ni kwa sababu ya dhambi, zinakurudisha nyuma, zinakurudisha nyuma. Ukimwona Santorina ameinuka, utasema huyu vipi utakuja. Santorina ameinuka, Santorina ameinuka, Santorina ameinuka. Bwana kawa sawa sawa. Kipo kitu ambacho Mungu aliweka ndani yako hujakijua Bwana. Lakini ukikaa sawa sawa, usimwangalie Santorina, atakuinua zaidi ya Santorina. Maana Yesu ndiye anayefanya ndani yako, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ndiye anayefanya. Iko siku na wakati ukikaa sawa sawa, Yesu lazima akuinue. Yesu lazima akuinue. Wewe muombaji utaomba sana, wewe mwinjilisti utahubiri sana, wewe mwalimu utasimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu wivu ukakushushia karama, ukakushushia karama, ukakushushia karama. Robosai unayemwonea wivu, Bwana atamuinua kwa maana umeruhusu. Yes, Robosai. Yes, Robosai. Sijapanga kusema haya, ila Bwana anatamani watu wabadilishwe, watu wabadilishwe, watu wamuone Yesu sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Liko neno nimeandaa hapa, ila naona sipelekwi huko niliko, sipelekwi huko, sijui ni kwa nini, lakini najua Bwana anayo sababu.
Sifiwe sana. Bwana anayo sababu. Ukilisikia hili, badilika kabla siku hazijaja. Kabla siku hazijaja,